Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kwenye upande wa michezo leo hii nimeona Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ndugu Wallace Karia amezungumza na Clouds Media, na kati ya kihojiwa amezungumza mambo mbalimbali. Moja ya jambo ambalo amelizungumza ni jambo hili ambalo wengi huwa wanasubiri kuona nini ambacho atajibu, na limekuwa linazungumzwa kwa muda mrefu, Haji Manara kuhusu kufungiwa kwake. Tunaona jinsi ambavyo Haji Manara amekuwa akilalamika mara kadhaa anapohojiwa, ikiwemo jana pia alihojiwa akisema kuwa amedhulumiwa na alichofanyiwa mpaka sasa ni dhuluma. Sasa Rais wa TFF Wallace Karia amekuja na majibu haya kuhusiana na swala hilo. Moja, amezungumzia kuhusu Haji kuomba msamaha, na mimi nanukuu kile ambacho amekizungumza. Rais Karia amesema Manara alikuja nyumbani na injinia, na hata nilivyomfungia alikuja pia. Unajua TFF ni taasisi na sio swala la Karia. Haji nimekuta kafungiwa miaka 7. Watu wanasema nimemfungulia hesabu toka nimeingia miaka 7 haijaisha. Anasema sina chuki na Haji, ni moja kati ya watu niliokuwa nathamini wanachokifanya, ingawa kuna sehemu ana mapungufu kama binadamu. Ofisi ndiyo imemshtaki, hata alivyokuja nikamwambia siwezi, sina mkono wangu. Anasema aliniomba msamaha, lakini baadaye anasema hakufanya kitu, namuonea. Wewe unaonewaje? Unaenda kuomba msamaha? Amesema hivyo Rais Karia baada ya kuulizwa moja ya swali kuhusiana swala hilo. Lakini jambo jingine amesema kamati ile nimeitengeneza mimi na mkutano wangu mkuu, lakini ikishafika kule hata mimi sina mamlaka. Maprofesa wangapi wapo jela? Kwa nini mpira tu? Taratibu zikiwekwa lazima zifuatwe na adhabu zikitoka lazima zitekelezwe. Niulize, Haji tangu amefungiwa ametekeleza adhabu? Amesema hivyo Rais wa TFF Wallace Karia. Lakini akasema kuwa wangapi wamefungiwa na ni viongozi wakubwa. Kila kitu kina mihimili yake. Mimi ni rais wa TFF, siwezi nikakwambia magoli yamefungwa niyatoe, lazima niheshimu taratibu. Huyu kafungiwa na kamati ya maadili. Ile kamati ya maadili leo nikigusa tu nimekwisha. Kwa mfano leo nikisema Haji afunguliwe, kesho mtu akinishtaki nimeingilia kamati ya maadili, nimekwisha. Kwa nini Haji Wambura akafungiwa maisha, mbona hawasemi? Mimi nimeingia ofisini nimekuta rufaa ya Haji, nikasema huyu ana haki asikilizwe na akashinda. Komenti nyingi zinaendelea kwenye mitandao hiyo hiyo ya kijamii kuhusiana na swala hilo la Haji Manara na hicho ambacho amekizungumza Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF. Sasa kupitia kurasa hizo hizo wadau mbalimbali wakakomenti. Mmoja wapo ni Kipata Maestro, yeye akakomenti akisema ulipoingia ofisini ukakuta rufaa yake, ulijuaje kama ana haki mpaka ukaamuru asikilizwe? Hapa hukuingilia kamati ya maadili au rufaa zinapitia kwa rais wa TFF? Mimi ni mjinga, wenye uelewa naombeni mnieleweshe maana ya hii statement. Wadau wakaja wakamjibu. Mmoja mdau akasema binafsi nachoamini kusema afunguliwe ni kama kuelekeza maelekezo tofauti wakati ishaamuliwa, ila kama kiongozi ofisini kusema mtu ana rufaa yake haijasikilizwa isikilizwe, labda imecheleweshwa ni sahihi. Sawa tu na rais kusema kesi zisikilizwe ziishe ni tofauti na kusema hii amri ibatilishwe. Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka, yeye akaandika akimjibu mmoja kati ya mdau kuhusiana na swala hilo. Yeye Jemedari akaandika, kwa hiyo ukiangalia tu rufaa unajua huyu ana haki. Halafu unajua Haji anafungiwa, Karia alikuwa makamu wa rais wa TFF. Sasa mbona anajaribu kufanya kama ni jambo alikuwa halijui? Ndivyo ambavyo ameandika Jemedari Saidi kupitia ukurasa huo wa Instagram wa Clouds TV na mjadala huo baada ya kuposti hilo chapisho likinukuu maneno ya rais wa TFF Wallace Karia katika hicho ambacho amekizungumza. Yapi ambayo tunaweza tukayasema na sisi hapa kupitia UhondoTV, na tuandike maoni yako kuhusiana na swala hilo na jinsi ambavyo amezungumza Wallace Karia, rais huyo wa TFF, juu ya Haji Manara na hizo adhabu ambazo amezisema. Moja ya swala anasema kwamba Haji hajawahi kutekeleza adhabu mpaka leo, na akisema kwamba lazima sheria zifuate mkondo wake kama ambavyo hivi sasa amefungiwa na kamati ya maadili. Hivyo kamati ya maadili Imeshamfungia na hivyo yeye kama rais hapaswi kuweza kuingilia. Tutakujuza na kupa update zaidi kuhusiana na masuala ya kimichezo jinsi ambavyo yatakuwa yamejiri. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Top Score Right Foot zangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.